السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Babu tahrimi lhasadi, huu ni mlango wa kuharamishiwa au wa kuharamishwa hasad. Babu tahrimi lhasadi, huu ni mlango wa kuharamishwa hasad. Wa huwa, na hiyo hasad, tamanni zawali ni'mati, ni kutamani kuondoka neema, an sahibiha, na mwenye neema hiyo, sawaun, sawasawa, kanat ni'mata dini, imekuwa ni neema ya dini, au dunia, au ni neema ya dunia. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, am yahsuduna nnasa, ama je wanawahusudu watu, alama, juu ya kile ambacho atahumullahu, amewapa wao Mwenyezi Mungu, min fadlihi, kutokamana na fadla yake. Ndugu zangu watukufu Waislamu, mlango ambao uko mbele yetu leo katika kitabu chetu hichi Riyadhu Salihin iliyotungwa na Alimamu An-Nawawi rahimahullah. Mlango tulionao leo ni mlango kuhusiana na hasad. Hasad ni ile hali ya mwanadamu kutamani neema imwondokee mwenzake, hata kama hatoipata yeye neema ile, lakini na mwenzake neema ile asiwe nayo. Neema hizi ndugu zangu, yawezekana ikawa ni ilmu, yawezekana ikawa ni maarifa, yawezekana ikawa ni mali, yawezekana ikawa ni biashara, yawezekana ikawa ni nyumba, yawezekana ikawa ni heshima, yawezekana ikawa ni kipando, yawezekana ikawa ni mavazi, yawezekana ikawa ni afya, yawezekana ikawa ni vyakula na vinywaji, yawezekana ikawa ni mke mzuri, Yawezekana ikawa ni watoto wazuri. Namna itakavyokuwa, hasadi ni hali ya mtu kumtamani ya mwenzake neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu imuondokee, hata kama neema ile hatoipata yeye, lakini na kwa mwenzake neema ile iwe itaondoka. Na kupitia kwa hasad, ndugu zangu, huzaliwa chuki. Kupitia kwa hasad huzaliwa chuki. Kupitia kwa hasad huzaliwa watu kuchukiana na kufanyiana uadui. Kupitia kwa hasad hupelekea watu wakakatana, kama hadithi tuliyoizungumza jana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la tahasadu wala tabaghadhu wala tadabaru wa kunu ibadallahi ikhwanan. Mtume asema msichukiane wala msipeane migongo, lakini pia msihusudiane, kuweni kitu kimoja na muwe ni ndugu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, hawa tunaowazungumzia leo, hawa watu ambao kazi yao ni kuhusudu, wako mara mbili. Kuna mtu ambaye atakuhusudu na baada ya kukuhusudu hakufanyii lolote ambalo kwamba litakuudhi au litakukera. Yenye kuna watu ni mahasidi, lakini uhasidi wao ni kimya kimya. Kuna watu ni mahasidi, lakini uhasidi wao ni kimya kimya, yakuhusudu lakini hakwambii lolote. Hawa ni watu sampuli ya kwanza. Watu hawa kazi yao nini? Kazi yao ni kuwa na kero, kazi yao ni kuingiwa na dhiki, kazi yao ni kuingiwa na wasiwasi. Kila wakikuona umepata, wao huwa wana wasiwasi na wana kero. Lakini sampuli ya pili ya hasidi ni yule hasidi ambaye baada ya kuingiwa na hasadi juu yako, kisha huenda mbio kujaribu kukudhuru. Ima utamuona hamalizi kukuzungumza vibaya, au utamuona yuwakusengenya mara kwa mara, au utamuona yuwakuzulia urongo, yuwakufanyia vitimbi. Wakati mwingine utamuona yuwakutilia fitna, yuwakuwekea tuhuma ambazo kwamba si zako. Wakati mwingine utamuona yuwakubandika makosa ambayo si yako. Na ukifanya kosa dogo tu, kosa lile kwake yeye huwa ni kubwa, kama kwamba hakuna mwingine aliyefanya lile kosa, wewe ndiye mtu wa kwanza kufanya hili kosa. Kwa ndugu zangu watukufu Waislamu, hasad imeharamishwa kwa nasi ya Qur'ani na nasi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na miongoni mwa nasi za Qur'ani ni ile aya Mwenyezi Mungu alipotuamrisha tujilinde na shari ya hasidi, alipotwambia wa min sharri hasidin idha hasad. Na miongoni mwa hadithi mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad ni ile hadithi Mtume aliposema alhasadu yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhataba, hasad kazi yake ni kula yale mema kama namna moto unavyokula kuni. Huu ndio mlango wetu ndugu zangu, na haya ndiyo mujmal ya yale ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia kuhusiana na masala haya ya hasad. Hasad ndugu zangu ina athari zake. Miongoni mwa athari za hasad ni kuwa anayehusudu yuko tayari kwa lolote litakalokuwa, lakini yuko tayari lifanyike iwapo yeye ataweza kumdhuru yule aliyemhusudu. Na hasad ndugu zangu ndiyo iliyompelekea Qabil kumuua Habil. Qabil na Habili ndugu mmoja.
Baba mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Baba yao ni Nabii Adam, mama yao ni Mama Hawa. Lakini kwa sababu ya hasadi ilifikisha mahali ndugu mkubwa akamuua ndugu mdogo, tena bila ya kuwa na wasiwasi wala bila ya kuwa na hofu yoyote. Mwenyezi Mungu ameeleza masala yao katika Suratul Maida. Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume, watlu alaihim nabaa ibnai Adam idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Hichi ni kisa cha ndugu, baba mmoja mama mmoja, lakini kwa sababu ya hasad mkubwa akamuua mdogo wake bila ya kuwa na wasiwasi wala bila ya kuwa na dhiki sampuli yoyote. Na ndiyo Muawiya ibn Abi Sufyan, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika maneno yake maarufu alisema, kullu nnasi aqdiru ala ridahu. Muawiya asema watu wote naweza nikawaridhisha, watu wote naweza nikawaridhisha. Asema illa hasida ni'matin, isipokuwa mtu ambaye amekuhusudu kwa sababu ya neema. Yani mtu akikuhusudu kwa sababu unacho, mtu akikuhusudu kwa sababu umepewa, mtu akikuhusudu kwa sababu umetunukiwa. Muawiya ibn Abi Sufyan asema mtu kama huyu, fa innahu la yurdhihi illa zawaluha, kitakachomridhisha ni ile neema uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iondoke. Kama haitoondoka neema ulioneemeshwa na Mwenyezi Mungu, basi yeye utamuona yuwakatika, utamuona yuwaungulika, wala hatoweza kurudi nyuma kwa sababu ya hasadi kama ile. Kwa sababu ya hasad, ndugu zangu, ndugu 10 walikubaliana kumpiga na kumtupa ndani ya kisima, bali na kumuuza mdogo wao kwa sababu tu ya hasad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameeleza kisa chao katika sura nzima, Suratu Yusuf, wakati ndugu aliposema la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba. Wale ndugu wengine walisema, kwa nini Yusuf apendwa zaidi kuliko sisi wengine, na ila hali sote ni ndugu? Kwa kosa la kupendwa kwa mtizamo wao likamfikisha Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam kupitia yale aliyoyapitia, na waliomfanyia yote yale walikuwa ni ndugu zake. Ndugu zangu watukufu, kwa ufupi, mambo ya hasad si mageni, tushasikia sana, lakini kitu gani kitamsaidia mwanadamu asihusudiwe? Kitu gani kitamsaidia mwanadamu asihusudiwe? Ndugu zangu, hakuna kitakachomsaidia mwanadamu asihusudiwe zaidi ya kuleta nyuradi, kuomba dua. Wengi wetu hapa viwiliwili vyetu viko wazi, wengi hapa tulipo, wengi wetu viwiliwili vyetu viko wazi. Nini maana ya kuwa wazi? Maana kiwiliwili chako hakina kinga sampuli yoyote, kiasi cha kwamba mtu akitaka kuhusudu jambo dogo tu hasadi ishakupata. Wakati mwingine mtu akikuangalia na macho ya hasadi atakuathiri, kwa sababu karibu sote hapa, karibu sote miili yetu iko wazi, na wala hakuna dharura ya mtu kwenda kutafuta hirizi avae, kwa sababu hiyo hirizi haikusaidii chochote. Mwili wako kuufunga ni kuufunga kupitia kwa nyuradi, kupitia kwa dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Haya, ni nani katika sisi ndugu zangu ambaye Akiswali alfajiri ana tabia ya kuketi msikitini akaleta uradi akamalizia nani hapa nani, ili tuseme kwamba viwiliwili wetu vimefungwa. Wewe mwenye uradi mazoea, baada salati alfajiri ataketi hapa msikitini asome zile tahsinati zile kina bismillahi alladhi la yadhurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, bismillahi alladhi la yadhurru, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, allahumma inni. Zile nani ambaye wazilete katika sisi? Ni nani ambaye ikifika jioni baada al-maghrib hujifungia akazileta? Sasa kipindi chengine, wale ndugu zangu, tukubaliane kitu kimoja, tukubalianeni kwamba wakati mwingine matatizo sisi wenyewe huwa twayakaribisha majumbani. Wakati mwingine baadhi ya mambo ni sisi twajitakia wenyewe, twaishi hatuna tofauti na wanyama wanavyoishi. Yani maadamu umeamka ushakuja hapo kwa sujudu subhana rabbiyal a'la, ndiyo watoka, hakuna uradi, hakuna kujilinda kwa Mwenyezi Mungu, hakuna. Ndugu zangu watukufu wa hasadi iko, na hasadi si lazima umtafute Ustadh Rashid umpeleke nyumbani aje akusomea dua za kuondoshea hasadi. Jisomee mwenyewe. Nasema haribu Ustadh Rashid, lakini Ustadh Rashid mbona kuharibia bwana? Kumuita akusomeni sawa, lakini unayo nafasi ya wewe mwenyewe kujifanyia zunguo ukajiondoshea mwenyewe hasad. Na hasad, ndugu zangu, huwapata sana wanawake na watoto wadogo. Hawa watoto wenye umri huu, hawa ndio watoto ambao ukimwangalia na jicho la hasad ni rahisi kumpata. Kisha na wanawake. Sababu nini? Sababu wao ni madhaifu, wakiangaliwa na hasad ni wepesi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameingia nyumbani kwa Asma bintu Umais. Asma bintu Umais alikuwa ni mke wa Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib. Jaafar ibn Abi Talib ni ndugu na Sayyidina Ali. Si yeye na Mtume ni watoto wa maami, yeye ni baba zao, ni ndugu. Yule ni Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na huyu ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Mtume akaingia nyumbani akauona watoto wa ndugu yake Jaafar, na wakati huo Jaafar amekufa, akawakuta watoto madhaifu madhaifu, vinkonda konda. Mtume akamuuliza Asma bint Umais, mali ara ajsada bani akhi dharia, mbona waona watu wa ndugu yangu viwiliwili vyao vimedhorofika, wankonda konda, hawana afia, hawana rahi, wamparara parara. Kisha Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, wafanyie zile tahsinati zile, uidhukum bikalimati llahi tammati, mpaka mwisho, ili Mwenyezi Mungu awakinge na macho ya hasad. Kwa ndugu zangu, hasad iko na kuna hasad na kuna jicho la hasad. Hivi ni vitu viwili mbalimbali. Kuna hasad na kuna jicho la hasad. Jicho la hasad ni haya macho haya, haya macho haya, kila mmoja wetu haya yanaweza yakamdhuru mtu mpaka mtu yule akitahamaki huingia kaburini kwa sababu ya haya macho haya. Mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam asema, aktharu ma yudkhilu ummati alqabra min alain, wengi tunaowazika hivi sasa, wengi tunaowazika sisi huona ni maradhi, huona nini, lakini wengi twawazika kupitia kwa macho. Yeni ameangaliwa na jicho la hasad, lile jicho likampata likamdhuru. Ndugu zangu, jicho la hasad la haribu maisha likikupata, jicho la hasad la kuharibia ndoa ikikupata, jicho la hasad la teketeza nyumba likikupata, jicho la hasad la kuharibia kila kitu. Mtume asema innal aina Latudkhilu aljamala alqidra wa tudkhilu arrajula alqabra. Haya macho haya, mtu aweza akakuangalia, mtu aweza akamwangalia mnyama. Kwa mfano, una mifugo, una ng'ombe wamenona vizuri, wametia mili, walisha vizuri, mtu aweza akapita akamwangalia ng'ombe mmoja na jicho la hasad, ukitahamaki yule ng'ombe ukamwona ameanguka yuwafa, ukakimbilia kumchinja ukamla, kumbe maskini alikuwa hana chochote, ni fulani tu amepita akamwangalia na macho ya hasad. Basi Mtume asema watudkhilu rajula alqabra. Twaweza hapa tukaswali ishai, ghafla tukiamka asubuhi tukasikia fulani ya nguvu, ikawa tunauliza jamaa, sikuswali ishai, si alikuwa ni mzima tena, nimempa mkono tukazungumza na kucheka tena tumefanya tukataniana, amuuliwa nini? Ni ghafla tu amelala hakuamka tena. Kumbe mwenzenu kilichomuondosha ni macho ya hasad, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mkitaka kuamini kwamba macho ya hasad yako, someni ile aya ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wakati mwingine watembea pale Maka, watembea tu mwenyewe, hauna habari na mtu, lakini wale makafiri, kuna watu wameketi wa kuangalia tu yale macho yao namna yanavyokuangalia, wakati mwingine wakaribia kuteleza na hakuna chenye kuangusha, wakaribia kuteleza uanguke kwa sababu ya macho. Yani ni ishara ya kwamba unaweza ukatembea wakati mwingine mtu akakuangalia kwa macho ya hasadi, ukitahamaki umeanguka, ukajiuliza sasa hapa nimeangushwa nini mimi? Hapa mimi nimeangushwa nini? Au wakati mwingine wapeleka basikili yako, pikipiki yako, gari yako, ukija ukitahamaki, kama ni kipikipiki au kama ni gari, umekwenda shekhe, umeanguka. Sasa baada ya kuanguka, ushainua pikipiki, umesomesha, waangalie hasa hapa haswa kilichoniangusha hapa ni kipi? Huoni hakuna jiwe, hakuna shimo, hujaguswa na mtu, yani wewe mwenyewe lillahi taala umeuramba, kwa lugha ya vijana leo. Kalama kilichokuangusha wakati wewe wakimbia na huna dua, hujilindi, kuna mtu ameketi amkuangalia na macho ya hasad, ukitahamaki chini. Basi ndugu zangu watukufu Waislamu, ili tujilinde na haya macho, tuleteni zile dua za kujilinda asubuhi na jioni, tuleteni zile adhiya. Zile adhiya ni muhimu, na alhamdulillah madukani vitabu viko. Nenda dukani nunua kitabu Hisnul Muslim, kina dua tele, kimeandikwa Kiarabu, kimeandikwa Kiswahili, kimeandikwa Kizungu. Nenda ukanunua Hisnul Muslim, ujiweke uradi wa kuomba dua wewe mwenyewe, ujiweke uradi. Mimi nikimaliza alfajiri na robo saa nitaketi na muomba Mwenyezi Mungu, baada al-maghrib na dakika 10 nitaketi msikitini na muomba Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu akukinge na haya macho. Na ndugu zangu, msisahau, usiseme mimi sina cha kuhusudiwa. Kila mmoja anacho cha kuhusudiwa, kila mmoja katika sisi anacho. Subiri pale, kuna nini? Taratibu, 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 taratibu. Kila mmoja katika sisi anacho cha nini? Cha kuhusudiwa. Kila mmoja katika sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, istainu ala qada'i hawaijikum bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsud. Mtume asema jisaidieni, Mwenyezi Mungu akiwapa neema ificheni, neema ifiche. Mtume asema hizi neema huhusudiwa. Mwenzangu, wewe ukinunua gari tu, kwanza ni katika Facebook, alhamdulillah, hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur. Ukijenga nyumba hujamaliza vizuri, tayari watia matiles nyumba za kunyoka, yani mtu tayari ushaipiga mapicha umeiweka katika social media, alhamdulillah. Watakereka, sisi tuendelea. Wewe wafikiria ni kila mtu akikuona wewe umejenga unafurahi? Wewe wafikiria ni kila mtu akikuona umenunua kitu yafurahi? Wewe wafikiria ni kila mtu akikuona una maendeleo unaona raha?
Wakati wewe waona ya kwamba ni sifa ili watu wajue, kumbe kuna mwenzako ya kuhusudu. Ukija ukitahamaki, vitu vyote vimekwenda na maji kwa sababu tu ya macho ya hasad. Kwa hivyo ndugu zangu, tujilindeni kwa Mwenyezi Mungu na hizi neema zetu hizi tuzificheni, haswa huu ulimwengu wetu. Ulimwengu wetu huwa simu hizi za masimu za mapicha haya, mtu ataka apige picha. Kuna siku nazungumza nasema yani kitu ambacho kimbakia sasa ni mtu kupiga picha akiwa chooni tu. Unajua napiga? Ah, Sheikh Musa pia watu wapiga. Yaani mtu yajisaidia, sasa imbakia tu mtu achukua jisaidia kwa achukua selfie. Cha. Yaani imekuwa ni maradhi. Ndugu zangu, imekuwa ni maradhi wallahi. Watu wakienda kuhiji Maka, mtu yuwapanda ndege tu kwanza yuwataka apige picha yake kwenye mtandao kwamba yeye na Maka. Wakati yuaitufu ila Alkaaba, yuaitufu huko tayari kuna simu yuachukua video au yuachukua picha. Akenda akipata nafasi al-Hajar al-Aswad yulisalimia, yani kila kitu, na sio ni picha zake ukumbusho, atakaoonyesha watu walioko Kenya kwamba yeye yuko wapi. Mwenyezi Mungu inshallah atupe ikhlas. Ndugu zangu watukufu Waislamu, inshallah tuwaomba baada ya kuswali salatul isha, kabla ya kuswali tarawih, tutakuwa na swala ya maiti aliyoko mbali, as-salatu ala al-mayyit al-ghaib. As-salatu ala al-mayyit al-ghaib ni mtu akifa sehemu za mbali na nyinyi hamkuwahi kumswalia, yaruhusika nyinyi mlioko mbali kumswalia mtu kama yule, na thawabu zitamfikia kule kule aliko. Na hii ya salatu ala al-mayyit al-ghaib asli yake ni kufa an-Najashi. Alipokufa an-Najashi, na an-Najashi twajua alikuwa Habasha na Mtume alikuwa Madina. Jibril akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa an-Najashi amefariki, na Mtume akawaita maswahaba wakaswali swala ya maiti wa mbali. Taban kuna ikhtilafu kwa ulama kidogo katika hili jambo kulingana na hii hadithi ya an-Najashi, baina wanaosema ya kwamba imeswihi, baina wanaosema ya kwamba ni hadithi maalul, lakini kwa madhhabi yetu alimamu Shafi'i, maiti aliyoko mbali aweza akaswaliwa. Na tunaye ndugu yetu hawa kina Mar'i, kina Talib hawa na wengineo ambao tuko nao hapa msikitini, wamepatwa na faradhi ya mjomba wao, ndugu yao ambaye yuko nje. Kwa hivyo wametuomba baada ya kuswali salatul isha tumswalie swala ya maiti aliyoko mbali, tumwombee dua Mwenyezi Mungu na yeye aijalie kaburi yake iwe raudha min riyadhil janna, amsamehe madhambi yake. Na barabara ni hiyo hiyo, sote njia ni hiyo hiyo. Leo ni yule ametangulia, twamswalia hapa, huenda kesho ni mimi nikaswaliwa kule, huenda kesho kutwa ikawa ni huyo akaswaliwa kule. Kitu muhimu tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tusiondoke duniani ila na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.